Waheshimiwa viongozi wa mikoa, ambapo mmelibeba jahazi la jamii ya Kiislamu kwa muda mrefu mpaka leo, waheshimiwa wazee wa busara, ambapo busara zenu zimeonekana mpaka kuifikisha jamii kwa ushauri wenu mzuri kila mara hadi leo. Ndugu yangu Mheshimiwa Naibu katika ofisi ya Assemblée Générale, waheshimiwa mnawakilisha Baraza Kuu la Mashekhe mkiwa ni mashekhe, tume yetu nzuri ya surveillance na waheshimiwa wanamemba wa baraza tendaji la jamii ya Kiislamu COMIBU, waheshimiwa nyote ambao mmewakilisha makundi yetu ya wakina mama hasa FEMEBU katika taifa letu mkiwa ndio mama zetu, waheshimiwa nyote katika heshima zenu, daraja zenu, juhudi zenu, ninaitoa salamu ya heshima. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah, ninakushukuru, ukubwa ni wako, uwezo ni wako. Tumekaa hapa ni juu ya idhini yako na ruhusa yako. Hatuna budi Mola wetu ila kukushukuru kwa yote hayo. Pia tunazitoa shukurani nyingi kwa hewa hii inayozunguka kwenye taifa la Burundi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu na wenzake mnaoshirikiana kwa mengi mazuri ambayo tumetendewa na serikali ili kufikia jambo letu hili kufanikisha kiushauri na hata kimipango. Waheshimiwa, tunaziomba rehma na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadi na wazuri wote mpaka siku ya malipo mazuri. Siku yetu hii ya leo ni siku ambayo bila shaka inafahamika kwetu ya kupeana kile ambacho kimebidi tupeane siku ya leo kwa kusapotiana na kuungana mkono. Mufti ambapo tulikuwa pamoja, insha Allah kama mzazi wetu tunakutangulizia shukurani nyingi sana kwa kutuendeshea jahazi hili ambalo muda wao lilikuwa kwenye salama na amani na limekwenda vizuri, alikuharibu chochote pale ambapo alipokusudia Mola wetu umeweza kulifikisha na kuweka nanga na kutua salama nchi kavu. Abiria wake wamefika salama, lakini haliwezi kukaa tu hilo jahazi letu tu bila kupakia abiria wengine na kulitakia salama kule ambapo litapoelekea mara nyingine. Uhodari wako tumeusapoti, mazuri yako ameyaona Mola wako. Yote uliyotendea jamii umeandika historia duniani na hata mbinguni historia yako ipo, kuwa mwaka fulani mpaka mwaka fulani yalitendeka kupitia fikra za mtu fulani, jamii ilifika pazuri. Hawezi kukusahau Mola wako na mazuri atakulipa kwayo insha Allah. Nasi tunamwomba Mungu ibaki historia ya jina lako duniani kila tutapokuwa tukikutaja, hata kule utapokuwa umetangulia, Mwenyezi Mungu akuletee thawabu. Allahumma amin. Ni hayo wewe na wenzako ambao mlishirikiana, kwa kuwa ungeweza peke yako, wako manaibu na wengine watendaji kazi, nyote kwa jumla, fi mizani hasanatikum, Mungu akulipeni. Ni muda wa kusema karibu mufti mpya katika jahazi hili ambalo ukilitazama ni jahazi la jamii ya Kiislamu nchini Burundi, COMIBU. Insha Allah, tukiamini kuwa zinakuja fikra zingine za kuunganisha zile zilizotangulia, utatupeleka salama na utakuwa kiongozi wala si mtawala. Utakuwa kiongozi wala si mtawala, kwani uongozi ndiyo suna ya dini.
Na shura utatumika nayo kwa kuwa ndio mwelekeo mzuri wa Allah. Washawiruhum fil amri, wazee wamekusanyika na watu, ichukue shura ambayo ndiyo kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Si lepesi jahazi hili ikiwa utawaweka watu mbali, ambapo busara za watu zinaweza zikakusaidia ili usikwai, na endapo utakwaa basi usianguke, na endapo utaanguka basi usichafuke. Uwe kiongozi usiwe mtawala, uwe kiongozi usiwe mtawala. Dini yetu ni kuiongoza. Njoo uwe khalifa kama walivyotangulia waliotangulia mpaka wakabebeshwa radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ni hilo tunakuomba tukisema karibu katika jahazi hili ambalo insha Allah Mwenyezi Mungu tunamuomba kuwekee kila taufiki kwalo. Uwe kiongozi kwa Waislamu wote waliokusapoti na wale hawakukusapoti, waliokuchagua na wale hawakukuchagua, waliokusumbua na wale ambao hawakukusumbua. Uwe mzazi kwa wote, na hilo litasaidia uongozi wako insha Allah. Waheshimiwa mliokusanyika, hii ni COMIBU, hii ni COMIBU. Ni jamii maskini, lakini wenye nayo sio maskini. Ni jamii fakiri, lakini nyie wenye hii jamii ya COMIBU sio mafakiri. Mungu kakupeni. Katika yale Mungu alikupeni kuna haki za Mola wenu kuisapoti jamii hii ielekee pazuri. Muoneni mufti wenu, msogeleeni mufti wenu, msapoteni mufti wenu biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Muda mdogo itaonekana jamii yenye maendeleo, sio yenye maneno. Itaonekana jamii yenye manufaa, sio yenye porojo. Itaonekana jamii ambayo ina wala si jamii ya kuichokesha serikali. Amsheni akili zenu, jitahidini tuache yale ambayo yaliyokuwa kwenye nafsi zetu, tuziunganishe nafsi pamoja, tumsapoti mufti huyo, tuendelee salama. Jamii hii ambayo labda ilijihisi umaskini, kufumba na kufumbua, ionyeshe utajiri wake na iwe faida kwa kizazi kipya na kwa taifa letu nzuri la Burundi. Ni mara nyingine karibu mufti mpya katika ikulu hii nzuri ambayo ni ikulu ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ninakukaribisheni waheshimiwa, nikiwashukuruni nyote ambao mlioitikia wito wetu pale mlipoona tu imebidi tukuiteni mje msapoti ibada hii ya siku ya leo nzuri. Kama mlivyokuja salama, Mungu akulipeni na akurudisheni salama huko ambapo mlipokuwa, na kila siku tudumu kwa salama. Mungu ibariki COMIBU, Mungu ibariki jamii yetu, Mungu ibariki taifa letu, Mungu mbariki mufti wetu. Allah wabarikie watumishi wako usiku na mchana, utufufue nyuma ya bendera ya shahada, utuzawadie pepo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.